Mezani leo.
Ani leo
Kwa kutokana waheshimiwa watazamaji na wasikilizaji wa Bunge la Kapukubwa, kutokana na dharura la Uswahilini, kutokana na ratiba ambazo zimetukaba na kutokana na udharura wa jambo lenyewe, basi naamuru kusitisha mswada ambao tulikuwa tumeuandaa, na sasa tutaendelea na mswada ule ambao tulikuwa tumeuanzisha, ambao sasa kungwi la taifa Mother House ndani ya nyumba atakuwa na mawili matatu ya kuzungumza.
Bunge lile la Uswahilini. Naam.
Jamani, mimi sio kwamba na wanyenyekea sana, ni kwamba tunazungumza hapa mezani kuhusu siri, usafi, heshima ya chumba.
Ndio ya chumba. Chumba. Shombo.
Sio nimeanza taratibu hapa. Hapa ni mbwai mbwai. Heshima ya chumba iko wapi siku hizi chinga?
Naam, mdau ambaye unasikiliza unatazama, Mezani leo ni kuhusu thamani ya chumba.
Thamani ya chumba. Kungwi, mimi leo singili. Hii ni kazi yako kungwi. Lakini ukinizodoa tu, ukinichokonoa tu, ukinipesha kisukari mama unalo. Sikopeshi.
Siri ya chumba leo tutaizungumzia katika mezani leo.
Asante.
Baadhi ya watu hawathamini chumba.
Okay, heshimu chumba.
Chumba Shombo ni ikulu ndogo.
Sawa.
Hangaika wahangaikavyo kutwa mzima, kazi zako, shughuli zako, ukirudi usiku nyumbani unaingia wapi?
Chumbani mama.
Unalala wapi?
Chumbani mama.
Ndani juu ya kitanda chako.
Ndio.
Sasa kwa nini chumba kinakuwa kiheshimiwi? Mwanamke ndo mfanya usafi mkubwa. Lakini kuna baadhi ya wanawake Shombo, akiamka cha kwanza simu atachata, akitoka hapo chai chai chai, sijui vyombo nje nje, chumba hajakifanyia usafi, kitanda hajakitandika.
Kakisahau.
Hivi Shombo, wewe ndo baba mwenye nyumba, ndo umeoa, umetoka zako asubuhi, umekwenda kazini, unarudi kazini, Umechoka, umeshakula, unataka uingie chumbani ukapumzike. Unakuta chumba kiko pwia, nguo iko pale kushoto kulia huku huku vurugu hivi, utafungua neti toka jana usiku ukaingia ukalala.
Mimi naoga nakwambia natoka. Na kwenda utadisiwa.
Tena unakokwenda kule ambako kuna tandiko, kuna kubadilisha mashuka kila baada ya nusu saa.
Kila baada ya shuka jipya.
Nenda koko.
Shuka kila shuka na perfume yake mama.
Mimi nakupa ruhusa Shombo, nenda.
Na vimaua maua kitandani.
Nasema nenda.
Na vidoti doti vya I love you.
Wewe nenda. Udi umefukizwa. Nenda.
Shuka limedariziwa.
Nenda.
Ukiona pale shuka nakwambia welcome habi.
Nakwambia nenda. Kwa sababu kayataka mwenyewe wewe. Mwache aliye na mito kitandani. Kayataka mwenyewe. Wanawake jamani, usafi mkubwa. Mimi mwanaume ambaye yuko bachelor sijui simlaumu hata asipotandika.
We.
Simlaumu. Simlaumu, lakini wewe ambaye tayari upo kwenye ndoa, chumba ukithamini, wewe utakuwa mtu wa aina gani? Pale ndipo unapopatia usingizi. Peponi pale.
Zimepeponi chini jamani da.
Usingizi sio kitu kikubwa Shombo. Usingizi afu kifo.
Nusu kifo.
Mwanzo kama moja kwa moja hata uamke.
Ndio pale kitendo.
Kwa nini pale pachafu? Kwa nini usipathamini? Naongea na baadhi ya wanawake ambao hamfanyi usafi chumbani, hamthamini chumba.
Kwani
Ndio maana mnakimbiwa wengine. Anakwenda huko kuna kutandikwa huko. Akiingia udi hatari utafikiri jini yuko ndani. Kutoka hapo nimeibiwa. Nimechukuliwa mume wangu. Chumba
Ikulu.
Ikulu ndogo. Kwa nini hamthamini chumba? Chumba hicho hicho bado leo wewe ukamchukua mwanaume mwingine umuingize, atakosa kuuawa. Chumba hicho hicho wewe mume naye akitoka mke wako ndio ukamuingize mwanamke ndani. Chumba jamani kina thamani yake. Chumba kiheshimiwe. Mezani leo.
Na wakati mwingine hata watoto waingie ovyo ovyo chumbani kwake.
Wakafanya nini chumbani? Labda kuna dharura chumbani, labda mimi labda naumwa nini, mtoto haje tu kuniona. Mama vipi mbona utoke? Naumwa, nasikia vibaya. Ndo aingie.
Na wakati mwingine chinga nasikia mahouse pia hawataki kufanya usafi kweli.
Hawatakiwi kwa mwanamke ambaye tayari alikuwa na kungwi kama chinga. Akafundwa akafundikwa.
Kungwi chinga.
Uwezi, labda yani ndio kama ninavyokuambia, labda unaumwa hujiwezi taabani, sawa. Akusaidie. Yule wa kwetu nani? Akusaidie.
Sio kwetu.
Lakini kama una nguvu zako mwenyewe, cha kwanza tandika chumba chako kabla hujaenda kazini. Umechelewa siku hiyo, bado nimechelewa mimi nikuingia kwenye kipindi. Funguo yangu iko wapi? Nywi. Nikirudi mwenyewe utafanya nini? Ufanye usafi mwenyewe. Ndivyo inavyotakiwa.
Lakini sio house girl afa mashuka yako. Ufunguni kule ndo atandike kinanilio.
Jamani, haitakiwi, haitakiwi.
Fanya mwenyewe. Lakini siku hizi mabinti wavivu, mama shombo. Uvivu umewajaa. Sio kama sisi wa zamani.